Sheria ambazo zimewekwa ni mjamzito asipohudhuria kliniki itamlazimu kulipa mifuko miwili ya saruji ambayo itapelekwa katika ujenzi wa taasisi za serikali ikiwemo zahanati na shule. Baadhi ya wanawake ambao wamezungumzia suala hilo wamedai kuwa kuhudhuria kliniki sio suala la lazima, kwani ni usumbufu na kwamba kuwahi kliniki kwao sio jambo la lazima kutokana na mtoto kutokuonekana kwa wakati huo.
Ni uzembe wa waume zetu kujifungulia nyumbani. Kuna mwanaume unaweza ukamwambia akasema mimi sina hela ya kwenda, nauli ya kwenda hospitali yani. Kuna wengine wanakaa mbali, kwa mfano toka hapa hadi Nyang'hwale, Shinyamwendwa, unaweza ukawa na kutoka hapa kwenda Geita ni shilingi 3,000 tu ya.
Ni ile hali tu ya kuzoea, watu wanazoea tu, wanaona kwamba kwa sababu hilo huwa tunaambiwa na madaktari, manesi wanatuhimiza kwamba tujifungulie zahanati, lakini watu wanapuuzia tu, ni kukaidi, ile hali ya kukaidi.
Kwa mwaka 2018 mahudhurio ya kliniki katika mji wa Geita yalikuwa ni 400,000.5. Januari hadi Machi 2020 ni 12,839. Huenda idadi hii ikaongezeka. Lakini katika kituo hiki hali ilikuwaje kabla ya utaratibu wa faini haujawekwa? Mariam Masota ni muuguzi wa zahanati ya Nyanguku, anaelezea zaidi.
Kwanza kabisa ili eneo halikuwa na zahanati. Zahanati iliyokuwa ikihudumiwa ni Bunegezi. Umeona? Na sasa kutoka vijiji waliko kwenda Bunegezi, kwa sababu ya population ilivyokuwa kubwa, wakawa wanajifungulia nini majumbani. Lakini toka kituo kimewekwa hapa, tukawa tunawaelewesha kwamba kituo kiko hapa, njooni mjifungulie kituoni. Na kingine labda mwanga ulikuwa unachangia, tumepata mwanga, watoa huduma wako karibu, jumlisha na faini. Kwa kina mama wameanza kuona umuhimu wa kuja kituoni. Umbali pia ulikuwa tu unachangia.
Afisa mtendaji wa kata Nyanguku John Shata anadai tangu sheria zimeanza kutekelezwa ya kulipa faini na mabadiliko yameonekana.
Kupitia sheria hiyo tukasema kipi kizuri, awasilishe pesa taslimu au awasilishe saruji? Tukasema hapana, hatutohitaji keshi, tutahitaji mifuko ya simenti. Kwa sababu hiyo tuna ujenzi ambao tunautekeleza kwenye mashule yetu mbalimbali, itatusaidia. Hivyo tukapitisha sheria ambayo inasema hivi: kwa mama atakayebainika amejifungulia nyumbani au majumbani, hajajifungulia kwenye kituo chetu cha zahanati, atatozwa mifuko miwili ya saruji.
Mratibu wa afya ya uzazi na mtoto halmashauri ya mji wa Geita Felista Felix anaongezea kuwa wanakutana na changamoto ya wajawazito kutokuhudhuria kliniki na katika kipindi chote cha ujauzito pia mila potofu ni chanzo pia. Serikali inafanya jitihada za kuhakikisha huduma zinasogea kwa karibu na hivyo wananchi wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuhudhuria katika vituo vya afya, kwani kuwa na afya bora ni nguvu kazi ya uchumi wa nchi.
64,656 waliotegemewa kujiunga na uzazi wa mpango, tulipata wamama kadhaa ambao ni sawa na asilimia 32 tu kwa wale waliotegemea. Tunavyosema kwamba waliotegemewa, ina maana ni wamama wote ambao wako kwenye umri wa kuzaa, ambao kwenye ina maana idadi ya takwimu ya halmashauri ya mji kuna wamama ambao tunawatenga ambao wako kwenye umri wa kuzaa ni wamama 32 tu ndio waliojiunga kwenye uzazi wa mpango. Lakini ukiangalia vifo vya wamama ambavyo vinasababishwa kutokufuata uzazi wa mpango, unakuta watoto ndio hiyo matatizo yake. Unaweza ukapata watoto ambao wenye utapiamlo, watoto wa mafia tumboni, wanapata nini. Kwa changamoto kama hizo tunaweza tukaepukana nazo kwa kufata uzazi wa nini, wa mpango.